Kuja mbele zako tukijikabidhi mikononi mwako. Tunasema tumeona mkono wako na bila wewe hatuwezi chochote. Umetuwezesha kuiona siku ya 153, na kwa hilo tunasema hakuna kama wewe. Tunakuomba utupe pesa, utupe manoti, utupe mapesa ndio tukaweze kujinasua mikononi mwa kutumiwa vibaya. Tunakuja mbele zako kwa sababu hatuna kazi na tungependa utupatie kazi. Kuna wengi wanakutazamia ukaweze kuwainua kwa sababu hali yao iko chini kama matumbo ya nyoka. Na ndiyo maana tunainua nyoyo zetu tukikukabidhi kwa sababu tunataka kukomesha ndani yetu roho ya mbwa anayetangatanga. Tunasema tunataka kukuona ukitutendea miujiza. Tumechoka kutumiwa vibaya na viongozi wetu na ndio maana tunaleta malalamishi yetu kwako wewe usiyekosa kutusikia. Tunaomba hayo na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Sasa nawauliza viongozi, viongozi, mbona mnatumia wananchi vibaya? Yaani furaha yenu ni nyinyi mkiabudiwa kama miungu. Kwa nini useme utakuja mkutano saa fulani, halafu hiyo saa haufiki? Unafika saa zile wewe mwenyewe unataka. Mbona? Ndiyo maana hili ombi ni la ambalo tumetoka kuomba linaambia Mungu atupatie pesa kwa sababu watu wengi wanakufuata ama wanafuata kiongozi kwa sababu ya pesa. Ni hizo pesa ambazo hazifiki, ambazo sio mingi, zinafanya hadi kiongozi anaweza kukojolea kwa sababu anakusaidia. Hata nimekasirika. Wacha tu nifikishe hiyo video hapo. But kutoka leo, wacha hili liwe ombi lako. Usiwe unafuata kiongozi yeyote kwa sababu ya pesa. Mungu akupatie pesa, akuinue, akuonekanie, kila upitapo uheshimike, lakini usiishi kunyanyaswa na kiongozi ambaye anakuona kama wewe ni nguruwe. Wasikia kiongozi anaenda to the extent ya kupeana nguruwe. Anaenda to the extent ya kupeana kuku. Unajua in short ni kama tu amekuita nguruwe. Nguruwe kwa kawaida yake huwa ni mchafu. Nguruwe kwa kawaida yake huwa ni mlafi. So, ukiona picha ya kiongozi anayepeana nguruwe, kuku nayo inaashiria kuchakura chakura. Na ni ukweli, hiyo ni maisha ambayo sio mzuri. Kuchakura chakura ni kwenda kwa vibarua ambavyo ni vya kijungujiko. Na wewe tu uko hapo tu, unashabikia umepewa nguruwe. Hujui umeitwa mchafu, hujui umeitwa mlafi. Uko busy tu unachukua tu kuku. Na hauoni umeitwa mtu wa kazi za chini chini.